Lakini tuweze kugeukia sehemu nyingine tujue kunaendeleaje, maanake unajua kwamba runinga ya Citizen kwa kawaida wanahabari wako maeneo tofauti tofauti, ili mradi tu tuhakikishe kwamba unapata kujua kila kinachotendeka kwa wakati huo. Kwa hivi sasa twende Eldoret, mwanahabari wetu John Wanyama atupashe ni yapi. Awali alikuwa ametueleza kwamba kila kitu kilikuwa kiko shwari, shughuli zinaendelea kama kawaida, kinyume na maeneo mengi ambayo tumeangazia. Wanyama, kufikia sasa shughuli zinaendelea namna gani?
Naam, Mwanahamisi, katika kaunti ya Uasin Gishu shughuli zinaendelea kawaida. Hapa hatujaweza kuona hata afisa mmoja wa polisi akishika doria, kwani wakazi wanaendelea na kazi yao, wamefungua maduka yao kama kawaida. Kama mpiga picha wangu Zipora Chinga atakuonyesha pale, ni kwamba Wakenya hapa hawana hata taarifa kwamba kuna maandamano. Mwanahamisi, waliamka asubuhi na mapema na wakaanza shughuli zao kama kawaida, na tangu maandamano yaanze hatujaweza kuyashuhudia katika kaunti hii ya Uasin Gishu, hususan mji huu wa Eldoret, kwani Wakenya wamejitokeza. Wale ambao tulikuwa tumezungumza nao hapo awali wanasema kwamba wanajituma kuhakikisha kwamba wao wanafanya kazi ipasavyo na wanampa muda Rais Daktari William Ruto kwamba wampe muda ili aweze kuendeleza kazi. Na viongozi pia tuliweza ambao tulizungumza nao pia waliweza kusema kwamba ni wakati mwafaka serikali hii iweze kupewa nafasi ipange mambo yake, ndiposa pengine uchumi ambao pengine wale ambao wanafanya maandamano uweze kutengenezwa vizuri na serikali hii. Vile unavyoonyeshwa barabara hii, tuko katikati mwa mji wa Eldoret, na hapa barabara hii biashara zinaendelea kama kawaida. Mwanahamisi, hatujaweza kuona hata duka moja likiwa limefungwa. Watu wote wako hapa wanatafuta tonge la siku, wakisema kwamba wamejituma kuchakarika siku hii ya leo. Wao wanatazama tu runinga kuona yale ambayo yanafanyika katika sehemu zingine. Vile unaonyeshwa pale na mpiga picha wangu, kila mtu ako kwa shughuli zake, hakuna hata dalili ya kuonyesha kwamba kuna lolote ama kuna mtu anania ama kuna watu ambao wamesimama pamoja wana nia tu ya kufikiria kwamba huenda wakawa na nia ya kufanya maandamano. Katika kaunti ya Uasin Gishu ni utulivu ulioje, Mwanahamisi, kama kawaida, kama siku nyingine. Yale mambo mengine ambayo yanashuhudiwa tunayaona tu kule kwenye runinga katika sehemu zingine, lakini wakazi wanasema kwamba licha ya kwamba kule kunaendelea na maandamano, katika kaunti hii ya Uasin Gishu wao wanaendelea kuchapa kazi. Mwanahamisi.
Asante Wanyama kwa kutupasha hayo. Wakazi ama wenyeji wa Eldoret wameamua hapo kazi tu, na ndio mambo yalivyo. Je, Nakuru na